Nyuma hatua karibia 20. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu walioko nyuma yake ambao wao ndio kizuizi cha baraka zake. Shetani anaweza kukufanyia mchezo mmoja wa ajabu sana, ambao nakumbuka siku mama yangu anakufa, nilipomuita ndugu yangu mmoja, rafiki yangu wa karibu, nilimuita akamwambia, hebu njoo muangalie mama Isa atakuwa amekufa. Akaja akamwangalia akasema mama amesha kufa. Sasa ndani yangu nikawa na mawazo sana, nikawa nafikiria sana. Nilipokuwa nafikiria nikaona kama shetani anataka kuchukua nafasi, maana Biblia inasema tusihuzunike kama watu wasiomjua nani? Mungu. Akasema hapa mtu anaweza kupata pressure. Yule rafiki yangu akanipiga piga mabegani akaniambia, nisikilize kaka. Nikamwambia vipi? Akaniambia nisikilize, hii hainaga reverse. Hii hainaga reverse. Yaani imeondoka. Yaani hata ukae upige mahesabu ya namna gani, hamna reverse, yani hawezi rudi. Yaani huyo ameenda, huyo ameenda, ni gari ambalo halinaga reverse. Mbele ni mbele na halifai kusukuma lirudi nyuma. Kwa hiyo akaniambia cha kufanya hapa ni kuendelea kupanga mazishi yatakuwaje, mama atazikwa lini na itakuwaje. Tumsifu Yesu Kristo. Haina reverse. Unajua kitu kinachotusumbua ni vitu tulivyovitarajia ambavyo viliondoka kwenye maisha yetu, na hivyo vitu haviwezi kurudi tena. Mawazo yetu yanabaki kufikiria hivyo vitu bila kutafuta namna ya kwenda wapi mbele na kutafuta njia nyingine. Wewe unaongea tena, mtu anakuambia wewe unajua kuna vitu vinauma, nenda kijijini kule ukaone. Ukienda kijijini unakuta na mtu alikuwa tajiri kabisa, alikuwa na uwezo mkubwa, unakuta ameshika bundibundi yake anakunywa ile pombe ile ya chupa ile. Ile ya chupa, anakuwa anakuambia unajua mimi nilikuwa tajiri sana, mimi nilikuwa na uwezo mno, nilikuwa na uwezo. Mawazo yake hayampelekei afanye nini ili awe na uwezo. Anafikiria nilikuwa na nini? Na uwezo. Halafu na maadui walivyo wabaya, hawa watu wanawaambia ninyi hamwezi kufanikiwa tena. Wewe ulishabarikiwa, huwezi tena, huwezi kupata kazi kama ile tena, huwezi kupata biashara kama ile tena, mtaji hauwezi kuwa kama ule tena, hauwezi kukua tena, hauwezi kupona tena, hauwezi kuwa salama tena. Kila anayekutana naye anahakikisha amefanya nini? Eti amemkanyaga. Sikiliza nikupe habari njema. Hata kama biashara ilikuwa kubwa ikafa, najua Yesu atainua ingine katika jina la Yesu Kristo. Hata kama wewe ni mgonjwa sana, madaktari wamesema haiwezekani, lakini yuko Yesu anayeweza. Yuko Mnazareti akisema inatosha, imetosha. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tuwe kinyume na hawa watu wanaotunenea mabaya. Lazima. Yaani ukitaka kufanikiwa, kuwa kinyume na watu wanaokuwazia mabaya. Yaani watu wakiwaza wewe utaugua kesho, sema kwa jina la Yesu, kesho mimi nitakuwa mzima. Watu wakisema utakuwa maskini kesho, sema kwa jina la Yesu, kesho nitainuliwa tena. Yaani kila wanachokizungumza kibaya, wewe nenda kinyume na hicho kitu. Ndio maana ya kuzika jambo. Lazima tuzike mabaya ili ufufuko uamke. Tumsifu Yesu Kristo. Usiache kuwauliza watu walioko nyuma yako. Usiache. Unajua, uliza hata kwenye familia. Uliza. Wewe uliza tu. Usiogope. Nilikwambia kwamba mwaka unayekuja anza upya. Nilikwambia kuna watu lazima uwaache. Yaani usipoacha kufanikiwa ni ngumu sana. Tutakutana hapa mwezi wa 12 mwaka kesho tukiwa tunatoa tu midomo kama mijusi. Tutakutana hapa. Mimi nakwambia kama hao watu hautawaacha, kama watu hautawaambia kwamba mwisho wako ndio huu kwangu, kufanya utafiti. Ndio maana zamani zile wazee wetu kabla hawajaoa walikuwa wanafanya tafiti. Yaani ukipata mchumba anakuambia unaoa familia ipi? Unaolewa na nani? Kwenye ukoo unajua wazee wanatafuta nini? Wanachunguza ule ukoo. Ukoje? Watoto wa kwao wanapoolewa huwa wanazungumza nini? Wanatafuta hiyo ili wakusaidie kama hiyo ngoma unaweza kuicheza. Sasa umeenda kumuoa binti alianza kunywa konyagi na miaka 12. Yaani na miaka 23 ni mwalimu wa konyagi. Yaani hazimtoshagi tena hizo. Yaani yeye ni grants zile kali, yaani na anapiga ka. Na ikifika saa 8 amefanya kazi amekunywa sasa mpaka saa 3. Wewe baba utapika mpaka uzeeke. Yaani kinachotokea Kinachotokea sasa, wewe fikiria, huyu mama tu kabeba mimba, mimba ilikuwa na miezi 3, amefungulia pombe mpaka amejifungua. Sasa hapo katoto kakizaliwa tu mzee, yaani kakiona chubuku ya mbege kanapiga kelele kuliko, akiona ugali hataki, akiona chai hataki, lakini akiona chubuku ya mbege anavuta hiyo mikono namna hii, anasema leta. Alikunywa tangu kwenye tumbo la mama yake, alikunywa tangu kwenye viuno vya nani eti vya baba yake. Kwa hiyo asili iko namna hiyo. Ndio maana unaweza kusema unaoa wapi? Uko na nani? Ndio maana nikasema hii, wako watu walioa, baada ya kuoa kazi zote zikavurugika. Wako watu waliolewa, walikuwa na vitu vyao, walipoolewa kila kitu kikafanya nini eti? Kikaharibika. Unajua tatizo letu sisi hatutaki kukubali jinsi tulivyo, lakini ukweli sisi tuko kwa namna ambavyo tulivyo. Kuna vitu tunatoa. Unajua sisi wanadamu tunazaa kila saa, kila dakika tunajifungua. Ni kitu ambacho haujui. Kila dakika tunajifungua. Kuna vitu vinatoka ndani yetu, tunajifungua. Kama hujifungui baraka, basi unajifungua mabaya. Haiwezekani. Nilikuwa naongea na nani Mungu wangu? Nilikuwa naongea na nafikiri Peter. Kwa tunazungumza naye siku chache zilizopita, wakati ananieleza juu ya mtu fulani. Akaniambia, nikamwambia inakuaje? Huyu mtu jamani, hata miaka 2 haijapita amekuwa tajiri mkubwa sana. Inakuaje? Nikamwambia hili jambo lazima kuomba na kusali ili tuweze kuona hili jambo limekaa namna gani. Nikamwambia no, no, no. Mimi ni kama siamini vile. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kama siamini. Nikamwambia kwa nini miaka 2 tu huyu mtu amekuwa tajiri wa kutupa? Inakuaje? Imetokea nini? Kwa nini? Sio kwamba kuna kitu nyuma yake. Si kwamba nyuma yake kuna nguvu anazotumia. Nikawa nazungumza. Na tunazungumza, baada kama dakika 3 hivi nilikuwa nimekaa, kitu kikaniambia kwamba hivi kwa Mungu yote yanawezekana. Nikasikia ndani kitu nasema kwa Mungu yote yanawezekana. Yaani Mungu anaweza akafanya jambo la miaka 10 akalifanya kwa mwezi mmoja. Mungu yuko hivyo. Yaani Mungu anaweza leo waliokufahamu leo baada ya miezi 3 wakakuona wakataka kuanguka. Na mimi nasema hivi, kama ishivyo Mungu, kwa sababu umekubali kutoka kwenye hayo maeneo ili ufunguliwe wewe huru, na umeamua baraka hizo zikujie wewe, na hizo baraka uwapelekee watoto wako na ndugu zako na wajukuu wako na vitukuu vyako. Wacha Mungu akafanye mambo makubwa kwenye maisha yako. Wacha Mungu akatende, watu wakikuona watake kuanguka. Lazima tuwaambie watu. Hebu angalia Yona alisema nini? Nataka nishindilie hapo kidogo watu waelewe. Ile 1:8, anzia hapo.
Kitabu cha Yona sura ya kwanza aya ya 8, neno la Mungu linasema, ndipo wakamwambia,
Anasemaje? Ndipo wakamwambia,
tafadhali utuambie,
tafadhali Yona tuambie.
wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako,
Anasema haya mabaya yametupata sisi watu wote tulioko hapa kwa sababu yako. Wakamwambiaje?
kazi yako ni kazi gani?
Wewe kazi yako ni kazi gani?
Nawe umetoka wapi?
Wewe umetoka wapi?
Nchi yako ni nchi ipi?
Wewe ni ukoo gani? Asante. Wanamwambia haya mabaya ambayo yanatupata kwa ajili yako. Yaani kuna mtu mmoja anasababisha hapo nyumbani uchumi unaharibika wote. Yaani kila mnapotenga mnasema hela hii kwa ajili ya kupaua. Yaani wakati mnazungumza ni kwa ajili ya kupaua, kesho yake hiyo hela yote imeisha. Yaani yanatokea vitu vibaya vya ajabu, kila kitu kinaisha. Yaani unaweza ukaugua tu ugonjwa ambao ungepimwa leo ungeonekana, lakini unapimwa miaka 2 hauonekani. Wewe ambaye haya mabaya yanatupata kwa ajili yako. Walimwambia tueleze, wewe umetoka wapi bwana? Unafanya kazi gani? Lazima uwaeleze watu wa familia yako. Waulize hao watu, waulize hao ndugu zako, waulize walioko chini yako, waulize watoto wako, muulize mke wako, usiogope. Muulize mume wako, usiogope. Wewe baba ambaye haya mabaya yanatupata kwa ajili yako, wewe hebu tueleze tena mama, ukoo wako ni ukoo wa namna gani? Kwenye familia yenu mkoje? Yaani kuna mtu ameolewa, alikuwa na maarifa makubwa, alipoolewa maarifa yakafa. Ndio maana Nikamwambia kwamba nawaonea sana huruma wakina mama wanaolewa, kwa sababu unaolewa kwenye hilo boma, ukiingia kwenye lile boma harusi inaandaliwa kama kawaida. Wakati wanaendelea na harusi wanakuozesha hata bila kujua umeozeshwa. Yaani umeingia kwenye hilo boma, wewe unafikiri umefunga tu harusi ya kanisani. Hiyo harusi ya kanisani kuna nyingine ilishafungwa kwanza.